Viongozi wa jimbo la Pangawe kwa kushirikiana na serikali wamesema wataendelea kuchukua hatua mbalimbali ambazo zitasaidia kuimarisha sekta ya elimu, ikiwemo kuongeza madarasa ili kupunguza idadi kubwa ya wanafunzi. Nasra Mwinyi anakuja na undani wa taarifa ifuatayo.
Ahadi hiyo wameitoa wakati wakiendelea na mikutano ya kukutana na wananchi katika maeneo mbalimbali ya jimbo hilo. Wakiwa katika eneo la Nyarugusu, viongozi hao walipokea changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi, ikiwemo ongezeko la idadi ya wanafunzi katika skuli ya Kijitoupele, hali inayopelekea kuzorota kwa utoaji wa elimu bora.
Mahitaji yao kwenye uwezo wetu tutasaidia, lakini na nyinyi tunawaomba mjitolee kuwasaidia wale watoto, kwa sababu kama mlivyoongea katika swala zima la elimu katika skuli ya Kijitoupele kuna asilimia nyingi ya wanafunzi na pia elimu iko chini. Sisi tumeamua kuwasaidia wale watoto ili na wao wapate elimu kama wanavyopata wenzao ambao wanakuja pale kwa kulipia.
Ya Kijitoupele. Kazungumza vizuri tu kwamba kuna maskuli yamejengwa vizuri, lakini sasa bado wanafunzi ni wengi sana. Kila darasa moja ni wanafunzi 170. Ina maana sasa yeye na wakubwa wenziwe wakaombe ile skuli ile ivunjwe nusu nusu, ijengwe ghorofa.
Mwakilishi wa jimbo la Pangawe Mheshimiwa Ali Suleiman pamoja na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Haji Amur Haji kwa nyakati tofauti wamesema zipo hatua mbalimbali ambazo wamezichukua katika kuboresha utoaji wa elimu bora, sambamba na kuahidi kuendelea kutatua changamoto nyingine zinazowakabili wananchi hao.
Kwanza kuhakikisha ya kwamba tunaongeza idadi ya madarasa kupitia fedha za ndani na wahisani, kuhakikisha ya kwamba idadi ya wanafunzi ya kutoka 120 mpaka 200 hadi kuja idadi ya wanafunzi 45 kwa darasa moja. Lakini uwezeshaji wa shule za awali pamoja na uendelezaji wake ikiwemo shule za tutu nalo ni kitu ambacho kimekuwa kipaumbele. Mafanikio ni makubwa. Ulipoanza mradi huu, sipo mradi huu ulipo hivi sasa, lakini sipo ambapo unapokwenda. Serikali imeweka bajeti nzuri tu ya kuendeleza mradi huu kwa ajili ya watoto wetu wende wakajifunze na wende wakacheze, lakini kwa ajili ya mustakabali wa kuelimika akili zao.
Katika hatua nyingine, mwakilishi wa jimbo hilo amekabidhi mashine ya maji kwa ajili ya kisima kilichopo eneo hilo.
Lakini ndani ya kipindi cha miezi mitatu natarajia kwamba kila baada ya miezi mitatu tutakuwa tunakuja kupimana. Maana yake miezi mitatu iliyopita tumefanya hichi, tumeeleza hichi, lakini hatujafanya hichi, lakini tunatarajia kufanya hiki. Sasa tuna mengi. Kwa kipindi hichi cha miezi 6 tumetekeleza ilani kwa kutumia fedha ambazo zilizokuwepo nje na utekelezaji wa zile fedha za maendeleo karibu shilingi milioni 87 ambazo tayari tumeshazitumia kwa ajili ya huduma ya jamii, kwa ajili ya elimu pamoja na michezo. Maanake ndani ya michezo pia tuko mbele.
Nasra Mwinyi, Island TV.